Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumenotice bwana ni kwamba Ustaz Juma bwana ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo inaonyesha wazi kabisa hii bwana itakuwa inamuhusu jamaa anayefahamika kwa jina la Chief Goodlove. Au vipi bwana, hii ni posti ambayo inamuhusu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Chief Goodlove. Chief Goodlove bwana ni moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu sana na sasa hivi amekuwa celebrity huko mitandaoni. Na sababu ya huyu jamaa kuwa celebrity bwana ni issue ya kwamba amepata umaarufu kutokana na kwamba alikuwa anatoa inspirational quotes, lakini hivi karibuni amekuwa akifanya vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinaonyesha kwamba vimempa umaarufu zaidi. Kama juzi hapa alitoa misaada akiwa pale, alitoa misaada kwa watu ambao wana uhitaji, aligawa mchele, lakini pia vile vile ni mtu ambaye amekuwa ni socialite, yani influencer huko mitandaoni. Alianza kupata umaarufu TikTok and then akaja sasa hivi amepata umaarufu pia Instagram kutokana na hizo posti na mambo ambayo amekuwa akiyazungumza mara kwa mara. Sasa umaarufu wa Chief Goodlove bwana umepelekea controversy kutokana na kwamba the way ambavyo image yake alivyojitengenezea, amejitengenezea image kama yeye ni tajiri, mtu ambaye ana pesa na amekuwa akiwa inspire vijana wengine watafute pesa. Umeona? Sasa hii issue watu wameanza kujiuliza kwamba yeye mwenyewe pia anajishughulisha na nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kureveal kwamba ni kitu gani exactly ambacho yeye anajishughulisha nacho. Umeona, kitu ambacho kikapelekea juzi hapa alipoposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, kuna picha ambayo alikuwa ameiposti amevaa open shoes nyeupe, yani sando fulani hivi, alafu akawa ameweka mguu mmoja, amekunja mguu mmoja ameuweka kwenye gari. Na ukiangalia watu wamezoom ile picha wakaona kama vile mguu wake wa kulia umepungua vidole kama viwili hivi vya mwisho vilikuwa vionekani, yani vinaonekana kama vile ni mtu ambaye ana vidole viwili tu kwenye mguu wa kulia. Umeona bwana. Kwa hiyo ikazua mjadala mzito, ikawa ni trending story huko mitandaoni, kila mtu akawa analizungumzia hilo swala akidai kwamba huyu jamaa anayejisifia kwamba ni tajiri mitandaoni, inasemekana kwamba utajiri wake bwana ameupata kwa kuuza vidole. Yani kulikuwa kuna aka ka scenario rumors ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni kwamba kuna watu walikuwa wanauzaga vidole Zimbabwe huko, vitu ambavyo sidhani kama vina ukweli wowote, lakini wadau bwana wakaja wameunganisha hiyo issue katika na picha ya huyu jamaa anaitwa Godlove kwamba yeye pia ameuza vidole na ndo maana, yani yeye ameuza vidole. Umeona bwana, hiyo ndo situation jinsi ilivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ikabidi Chief Goodlove bwana aweke wazi kwamba hiyo issue ya utajiri wake wala husiani na yeye kuuza vidole, labda eti alienda kuuza au labda ni masharti kwamba alikatwa vidole kwa ajili ya kuwa tajiri na nini. Hivyo vitu akaja akaviweka clear kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe, akasema kwamba sio habari za kweli, ni uzushi tu hapa na pale, watu ambao wana fikra potofu ndo wanahisi vitu kama hivyo. Lakini haikuishia hapo, pia akaonyesha video akionyesha vidole vyake vyote 10 vya miguuni, kwamba ana vidole vyote 10 miguuni, ana vidole vyote 10 mikononi. Kwa hiyo akaja kuonyesha hivyo ili ku clear the air, kuondoa ile maswali yale ya sintofahamu kwamba jamaa kuna possibility kwamba akawa kuna vidole amepungukiwa mguuni. So akaelezea hivyo. Lakini sasa leo Ustaz Juma na Musoma akiwa ni moja kati ya masocial influencer vile vile, naye pia ni mtu maarufu tu mitandaoni na amekuwa akizungumza kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. Na this time around bwana Ustaz Juma amezungumza kuhusiana na issue ya vidole vya Chief Goodlove. Hajamtaja lakini ameweka kwa mafumbo. Ameposti video ikiwa inamuonyesha mtu akiwa anavaa vidole bandia ambavyo ukivivaa bwana unaonekana kama vile una vidole vyote 10. Alafu baada ya kuposti hiyo video bwana, hapa chini katika caption akaandika kwamba mtagi mtu ambaye ameuza vidole na ana ujanja wa kufanya haya mambo. Umeona, hicho ndo kitu ambacho amekiandika Ostaz Juma na Musoma kwamba mtagi mtu ambaye ameuza vidole alafu ana ujanja wa kufanya haya mambo, akiwa na maana kwamba hizi ni rumors ambazo zilikuwa zimesambaa kumuhusu Chief Goodlove. Umeona? Kwa hiki kitu ambacho amekifanya hapo Ostaz Juma, watu wameona kabisa okay, hii bwana alikuwa kama vile anamzungumzia yeye. Na hata kwenye comment section hapo ukiangalia watu ambao wamekuja kucomment, kuna mtu anasema kwamba bwana huyu atakuwa ni chifu ameakanyaga. Kuna mtu mwingine amekuja hapa anasema kwamba ila juzi nimekuona idara ya maji Tanga upo kwenye pikipiki. Kwa mtu anasema kwamba asante ustazi, wacha nirudi kwa huyu tajiri mbao. Dai bwana, ila haya maisha bwana yana siri kubwa sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba Ustazi Juma niache Nishasali nao, sitaki dhambi ndogo ndogo. Kwa sababu huyo ni Chief Goodlove bwana, ndio inasemekana ameuza vidole. Kwa sababu bwana, vipi unapata hii? Kuna mtu ameuliza. Kwa comment hapa ni nyingi sana kiukweli. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wameshaelewa kwamba jamaa anamtania Chief Goodlove. Kuna mtu anasema bwana anajiita Goodlove kumbe ni bonge moja la bwege. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana haya malizieni bwana wenyewe. Huyo ni Chief alafu kaka dash dash, huyo anaitwa Mwankui underscore amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Ostaz Juma amekiposti kutokana na maneno ambayo alikuwa anazungumza Chief Goodlove. By the way, Chief Goodlove siku kadhaa zilizopita baada ya hizo rumors kusambaa sana mitandaoni, akaja akazungumzia hilo swala, akaandika kuna post hapa aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram, nataka umsikilize mwenyewe akiwa anaelezea issue ya vidole vyake.
Hela kila mtu anataka Tanzania ukipata hela kila mtu anataka kujifanya kama anakujua. Haya. Kidole hiki cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne, kidole cha tano. Vidole vyote mkononi navyo hivi hapa. Umeviona? Haya, tunaendelea. Mguu mwingine wapo. Kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Vidole vyangu mkononi vyote vitano hivi. Haya. Niambie. Kidole gani ambacho nimeuza? Mbona mnakuwa kama wajinga, mnadanganywa danganywa? Ukitaka kujua siri ya mafanikio na nimepataje hela na kwa nini nina hela na kwa nini naishi, kwa mfano kama sasa hivi siko Tanzania lakini naishi maisha kama niko Tanzania. Anzisha bila kuwa na washangaa, oh, ana kidole, ana kidole. Nimesema kile nimeedit. Naishi maisha expensive. Expensive shit. Eh? Njoo jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu nikuonyeshe njia ya mafanikio. Njoo nikupe connection ya kweli upate hela. Tanzania ukipata hela kila mtu anataka kujifanya kama anakujua. Tanzania hapa mnaponiona sijaua, wazazi wangu wote wapo, wadogo zangu wote wapo, ila mtoto sina na mwanamke sina. Nitasema oh, kwa nini huna mwanamke? Mimi mwanamke wa hadhi yangu kumpata ni ngumu. Sio hawa maslahi queen wenu. Mimi mwanamke kumpata wa hadhi yangu ni ngumu. Mimi na familia na nina hela. Wazazi wangu sijaua wala sijatoa kiungo chochote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo hizo rumors zinazokuwa mnazianzisha, mimi nakuwa na washangaa, oh, ana kidole, ana kidole. Mmesema kile nimeedit, haya vidole hivi hapa. Hivi hapa. Hivi. 1, 2, 3, 4, 5. Na sijaua. Na wala sijawahi kudhulumu cha mtu. Wala sijawahi kula chakula au kula kitu cha mtu ambacho sijakifanyia kazi. Yaani mimi ni mtu ambaye nakula kitu nilichokifanyia kazi. Na ndio maana hata watu wanaosema mimi nataka utajiri, namwambia poa, mimi utajiri wangu niliupata kwa kupambana na nililipia. Kwa hiyo hata wewe unayetaka upate utajiri, nakupa njia ya kupata utajiri na kuunganisha na watu, nakupa connection na kufundisha maisha, lakini pia unatakiwa ulipie dola 100. Nenda unakojoa unalala. Eti mimi niteseke kupata mafanikio alafu wewe nikupe upate kiurahisi. Haya, hiyo ukipata kiurahisi mimi napata faida gani? Nataka upate.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.